Ndugu waandishi wa habari, leo kwangu mimi binafsi na kwenu tunaandika historia mpya. Katika historia ya maisha yangu, huu ndio mkutano wangu wa mwanzo na waandishi wa habari katika nafasi ya kisiasa. Nimepata kufanya mahojiano na waandishi mbalimbali na vituo kadhaa vya utangazaji, lakini sijawahi kubahatika kukutana na waandishi katika mkutano kama huu wa leo. Hii ni bahati iliyoje kwangu, naamini na kwenu pia. Huu bila shaka ni mwendelezo wa matukio maalum ya kihistoria yaliyotokea na kunigusa mimi binafsi. Mtakumbuka kwamba tarehe mosi Machi mwaka jana niliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na mtangulizi wangu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tukio jingine ni la juzi usiku wa tarehe 29 Januari mwaka huu, ambapo nimepata heshima nyingine ya kuchaguliwa kwa kura nyingi asilimia 95 na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama changu kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia kuchaguliwa kwangu kuwa makamu mwenyekiti na mkutano mkuu, nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu na wanachama wa ACT Wazalendo kwa imani kubwa walioonyesha kwangu. Huwa nasema na hapa nirudie kusema kwamba wajumbe ni watu wazuri, labda watu tu wanataka kuwatia ila, na hilo alilionyesha juzi katika mkutano wetu. Hii ni heshima kubwa sana kwangu, na yaichukulia heshima hii kuwa ni deni jingine kwangu baada ya lile deni la awali la kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais. Ni deni kwa chama changu na ni deni kwa wananchi wa Zanzibar na wa Tanzania kwa jumla. Kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 86, mbali ya kuwa msaidizi makamu mwenyekiti wa Zanzibar, mbali ya kuwa msaidizi na mshauri wa mwenyekiti wa chama taifa, ndiye msimamizi mkuu wa mambo ya kisiasa yanayohusu chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Hivyo kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti kumeniongezea majukumu makubwa zaidi na nguvu ya kisiasa ndani ya chama na nje ya chama chetu. Hivyo najiona nina wajibu mkubwa mbele ya chama changu na mbele ya wananchi wa Zanzibar. Ni kwa sababu hii naona kuna umuhimu wa kuwaeleza wanachama wa ACT Wazalendo na wananchi kwa jumla kupitia kwenu ni nini watarajie kutoka kwangu katika utumishi huu wa chama. Ndugu waandishi wa habari, kipindi cha uongozi wangu nikiwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, ninakusudia kusimamia ujenzi wa chama kuwa chama imara chenye ushawishi mkubwa ndani ya jamii ya Kizanzibari na ndani ya serikali. Ili kufikia dhamira hii, ninakusudia kusimamia mambo matano makubwa yafuatayo. La kwanza ambalo ndio la kipaumbele ni kuwaunganisha wanachama wote kuwa pamoja na kushirikiana katika shughuli za kijamii na kisiasa na kukataa kugawika kwa namna yoyote ile ili kuimarisha nguvu ya kisiasa ya chama chetu Unguja na Pemba. Hii ni muhimu na jambo hili ni la kipaumbele hasa baada ya kumalizika uchaguzi wa mwenyekiti na makamo mwenyekiti. Na hili nikumbushe kwamba ni muhimu baada ya kutokea yaliyotokea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Jambo la pili ni kusimamia uwajibikaji wa kitaasisi, ambapo kila kiongozi wa chama wa ngazi yoyote kutoka tawi hadi taifa, watendaji wa chama na wanachama kwa ujumla wawe wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba, kanuni na maelekezo mbalimbali ya chama chetu. Kwa sababu bila uwajibikaji hatuwezi kusonga mbele, na bila uwajibikaji hatuwezi kujipima kama chama na kama viongozi mmoja mmoja. Jambo la tatu ni kuhuisha utamaduni wa kukifanya chama kuwa chemchemi ya fikra mbadala Kwa kuibua hoja na kuanzisha mijadala ya kitaifa inayopelekea kuimarishwa kwa sera na sheria mbalimbali za kitaifa zinazogusa maslahi ya moja kwa moja ya wananchi. Nachokusudia kusema hapa ni kwamba huu utamaduni labda wengine wanaona kwamba labda vyama ni vyombo au ni vyama vya uchaguzi tu, na tumefika pahala pengine hata wananchi wengi wamekubali au tumeaminishwa kwamba vyama ni vyama kwa ajili ya uchaguzi, lakini vyama vipo kwa ajili ya kuamsha, kusimamia na kushiriki katika mijadala muhimu ya kitaifa katika mambo mbalimbali yanayohusu sekta mbalimbali. Jambo la nne ni kuendelea kusimamia maridhiano ya kisiasa yaliyoasisiwa na mtangulizi wangu Maalim Seif Sharif Hamad, na kwamba chini ya uongozi wangu kwa nafasi niliyopewa, ACT Wazalendo kitabaki kuwa ni chama kinachopigania haki za kijamii, haki za kisiasa na ustawi wa kiuchumi kwa wananchi wote. Tutayafikia hayo ikiwa bado tutasimamia kwa dhati maridhiano ya kisiasa. Katika hili la maridhiano ya kisiasa, nitatumia nafasi yangu ya makamu mwenyekiti na pia ile ya makamu wa kwanza wa rais kusimamia mambo ya msingi yaliyokubaliwa baina yetu kabla hatujaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, na mambo ambayo baada ya kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa tumeona yana haja ya kuyasimamia. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuufanyia mabadiliko mfumo wetu wa uchaguzi ili kuwa na mfumo wa uchaguzi unaohakikisha kuwepo kwa uchaguzi huru, wa haki na unaoaminika na wadau wote wa uchaguzi. Tutafanya hivyo kwa kuhimiza mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazokwaza uchaguzi huru na za haki. Jambo la pili ni kurejesha imani baina ya wananchi na serikali yao na mfumo mzima wa uendeshaji wa nchi kwa kufanyika kwa uchunguzi huru wa matukio ya uvunjaji wa haki za binadamu wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2020, na kwamba waliohusika na matukio hayo wanachukuliwa hatua stahiki na wahanga nao kufidiwa. Tatu ni kujenga serikali yenye ufanisi na kuimarisha misingi ya utawala bora na uwajibikaji katika uendeshaji wa serikali. Kwa kutumia maarifa na uzoefu wangu, kwa kushirikiana na wenzangu, nitasimamia kujipanga kimkakati kuhakikisha kwamba chama chetu kinajipanga vyema kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kwamba tunavuka vikwazo vyote vilivyozuia huko nyuma kuunda serikali. Uchaguzi wa mwaka 2025 tunakusudia kwamba uwe ni uchaguzi utaojenga mustakabali mpya na mwanzo mpya kwa Zanzibar. Iwe ni fursa kwa Zanzibar kuieleza dunia kwamba sasa ipo tayari kuingia katika ustaarabu wa kujenga uchumi endelevu kwa maslahi ya kila mwananchi. Hilo litawezekana kwa kuendesha uchaguzi unaotoa fursa kwa chama kitakachopata ridhaa ya wananchi kihalali, kwa haki na kwa uwazi, kuunda serikali ya Zanzibar. Tunaamini chini ya msingi huo ACT Wazalendo itapata ridhaa hiyo ya wananchi na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kama yalivyo masharti ya katiba ya Zanzibar ambayo yalitokana na maamuzi ya kidemokrasia wa Wazanzibari walioyafanya kupitia kura ya maoni tarehe 31 Julai mwaka 2010. Serikali hiyo ya umoja wa kitaifa chini ya ACT Wazalendo ndiyo itakayotimiza matarajio ya wananchi wa Zanzibar ambayo yamekuwa yakipiganiwa kwa zaidi ya robo karne iliyopita bila mafanikio. Ndugu waandishi wa habari, hivyo ndivyo vipaumbele vyangu vitano nitavyokusudia kuvisimamia katika kipindi cha uongozi wangu. Naamini nikiweza kuyafikia haya nitakuwa nimeweza kulipa deni la heshima kubwa niliyopewa na chama changu pamoja na wananchi. Mwisho, Naomba kuwatanabahisha viongozi na wanachama wenzangu kuwa chama chetu ndio tumaini la wananchi ndani na nje ya nchi yetu, walio wanachama na wasio wanachama. Natoa wito kwa viongozi na wanachama wenzangu kuungana pamoja, kuacha tofauti zetu ndogo ndogo na kusimamia dhamira inayotuunganisha ndani ya ACT Wazalendo. Tukishikamana kwa pamoja, naiona Zanzibar na Tanzania ya Zambarau ikiwa nuru mpya ya matumaini kwa Watanzania na kwa Wazanzibari wote. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru kwa dhati na asante sana kwa kunisikiliza.
Asante.